Haleluya, mtumishi wa Mungu. Na siku ya leo napenda kujifunza na wewe neno moja tu. Sina na mengi ya kusema, lakini ni machache tu siku ya leo. Na wakati tunaposikia neno hii, na kuomba ushare kwa mtu mwingine ili naye apate kuisikia. Kitabu cha Danieli 12 kusoma mstari wake wa 10, maandiko matakatifu yanasema hivi: wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafishwa, lakini waovu watatenda maovu, wala hakuna mwovu atakayefahamu. Lakini wale walio wenye akili watafahamu. Ndugu mpendwa, maandiko yanasema wazi na iko ukweli kwa ajili ya kuzungumza. Asema wengi watajitakasa na kujifanya weupe. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafishwa, lakini waovu wataendelea na kutenda maovu. Nifate vizuri. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe, lakini waovu wataendelea kutenda maovu, wala hakuna mwovu atakayefahamu ya kwamba mimi ninayoyatenda ni maovu. Lakini mwenye akili atafahamu, mwenye akili atafahamu haya ninayoyafanya mimi ni maovu, haya ninayoyafanya mimi ni mema. Sasa hapa pana siri fulani. Maandiko yanasema waovu hawatafahamu, hawatajua. Lakini mimi napenda nitobolee hii siri. Wakati maandiko yanasema waovu hawatajua, mimi niiweke wazi ya kwamba wakati tunaposikia hii neno ya kwamba waovu hawatajua, lakini wewe ujue na yale mabaya unayoyafanya uiache, ufanye tena mema. Na wazia unanipata vizuri. Maandiko matakatifu yanasema waovu hawatafahamu. Yoyote anayefanya vibaya. Ndio maana katika dunia hii ukiona mtu anasharatika, anaiba, anafanya vitu vibaya, ukimwambia anabisha. Asa mimi sifanyi vibaya, ninafanya vitu vizuri. Kwa sababu gani? Ni mwovu, hawezi kufahamu. Lakini walio na akili watafahamu ya kwamba hii ni baya na hii ni mema. Ndio maana siku ya leo, ndugu mpendwa, na kushauri fahamu chochote ambacho unafanya ndani yako, fikiria ni kibaya ama ni kizuri. Ndugu mpendwa, ubarikiwe kwa neno chache. Ukitaka mengi zaidi utayapata, utayapata kabisa kwa bila shida, kwa bila shaka. Hii ni chache tu nilipenda nikuelezee ya kwamba wengi watajitakasa, wengi watajifanya weupe na watasafishwa kwa damu ya mwanakondoo, lakini waovu hawatajua lolote. Waovu wataendelea katika mabaya yao. Na Ufunuo anasema yale yale maneno. Ufunuo anasema yale yale maneno. Ndugu mpendwa, sina na mengi ya kusema, maneno haya machache ipate kukubariki na ikujengee katika imani, ijenge kitu fulani ndani mwako, na uache tabia mbaya. Ujue chochote ambacho unafanya, ujue kwamba hiki ni kibaya ama ni kizuri. Ikiwa kibaya, omba msamaha kwa Mungu. Ikiwa kizuri, mshukuru Mungu na Mungu akubariki. Amen.